Hujafa hujaumbika, hivi ndivyo tunavyoweza kusema. Sababu hasa inayonifanya nizungumze haya ni mara baada ya kumwona kijana Po ambaye ni miaka 4 sasa anaugua, na tatizo hili la ugonjwa limezima ndoto zake nyingi kwa sasa. Maana kijana Po alikuwa ni mjasiriamali wa kuuza urembo kwa kuzungusha mtaani, lakini kwa sasa hawezi tena. Kuhusu familia, tayari alishaanza kuwa na familia kwa sababu ana mtoto mmoja, lakini kutokana na kuugua kwa muda mrefu, ugonjwa ukawatenganisha na mwenzi wake, kwani kwa sasa Po ni mtu wa kusaidiwa kila kitu akiwa nyumbani kwa mama yake. Na hapa Po anatueleza maumivu anayoyapitia kutokana na ugonjwa unaomkabili.
Kwa majina naitwa Paulo Petro, ni mkazi wa Mpanda, mzaliwa wa Katavi. Mimi kama ndugu watazamaji mnavyoniona, mimi nimeanza kusumbuliwa na tatizo hili la kuparalyze kwa muda mrefu, takriban kuanzia mwaka 2020 mpaka muda huu hapa ni 2024. Najua miaka mingapi nipo nasumbuka na hii shida. Nimezunguka hospitalini mbalimbali, vipimo vyote, kila vipimo wakinipima wanasema tatizo sina, kila vipimo wakinipima wanasema tatizo sina. Tumepoteza gharama nyingi sana, rasilimali zote zile tulikuwa nazo, mashamba tumeuza kwa ajili ya kutetea uhai wangu, vitu vingi tumeuza, vitu vya ndani, nyumba tulikuwa nayo imeuzwa, mashamba tumeuza, vitega uchumi vyetu vile tulikuwa navyo vyote vimeteketea kwa ajili ya kutatua hili tatizo, lakini bado inakuwa changamoto kwenye maisha yetu. Na isitoshe ikawa kwenye michakato za kunitetea uhai wangu nikampoteza na babangu mzazi hapo hapo alipokuwa ananisaidia kwenye changamoto mbalimbali, akafariki. Ikaendelea kuwa ni shida kwenye familia yetu, ikabaki ni mama tu peke yake ndo anayetusaidia. Kuna wanafunzi wanasoma shule za msingi, wengine sekondari, wote wanamwangalia mama. Tukabaki kwenye nyumba za kupanga, leo tunapanga hapa, kesho hapa. Maisha yakawa magumu, kula kwetu shida, kuvaa kwetu shida. Mwisho wa siku ikawa ni kulala kwenye chumba kimoja, familia kubwa, takriban tupo watoto watano na mama wa sita, kuna mjukuu hapo, na mimi ndo mtoto wa kwanza kwenye familia. Nilikuwa naomba ndugu watazamaji, msaada wenu.
Salome Petro ni ndugu wa Po, nimemkuta akiwa anamuuguza kaka yake. Anaeleza hali wanayoipitia kutokana na kumuuguza kaka yake.
Tulikuwa tunaomba mtusaidie. Huyu anayeumwa ni kaka yangu. Kaka yangu kabisa ameugua kwa miaka mingi. Ni muda mrefu sasa anateseka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie Watanzania jamani. Angalieni maisha yenye tunayo. Sasa hivi baba yetu ameshafariki, tumebaki na mama tu. Mama ndo anahangaika na sisi. Tunahangaika mno, yani chumba chenyewe tunalala ni kimoja. Kwa hiyo yani tunaomba mtusaidie Watanzania. Kakangu ndo kama hivi hali yake ilivyo. Yeye ndo wa kwanza alikuwa tusaidia yeye, lakini ndo kama hivi anaumwa. Ana miaka 4 sasa anaumwa kitandani, analala tu, anaamka tu hivyo. Naombeni mtusaidie Watanzania. Sio wenyewe maisha yetu ni magumu, tumepoteza mali nyingi kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, lakini mafanikio hatuna. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Hata saizi uwezo wa kumsaidia saizi hatuna pesa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie Watanzania. Yaani sasa tumebaki na maisha magumu, tunalala watoto wote watano chumba kimoja na mama yetu wa sita.
Kauli hii ya Salome imenifanya nimtafute mama mzazi wa Po, ambapo nimemkuta akiwa na shughuli ya kujitafutia riziki katika moja ya mgahawa uliopo mjini Mpanda, na hapa anaeleza namna anavyopambana Kuhudumia watoto wake, huku jambo kubwa linalomuumiza ni yeye kulala katika chumba kimoja na watoto wake wote wa kike na wa kiume pamoja na mjukuu wake mchanga.
Mwenye atagusa na hili swala jamani, kwa naombeni msaada, mnisaidie, mwenye chochote chochote anisaidie. Yaani nina hali ni ngumu. Nalala na watoto wangu chumba kimoja kama kuku. Yaani maisha ninayo ni magumu. Sio kwa kweli, sijui niseme nini kwa kweli jamani, Watanzania wenzangu wenye kunisaidia wanisaidie, naomba, yaani naombeni msaada kutoka kwenu. Maisha ninayo ni magumu sana, changamoto ninayo kubwa. Na wanafunzi mpaka mmoja anasoma sekondari na mpango tu aache tu shule kwa sababu changamoto nilionayo ni kubwa sana. Nimempeleka hospitali nyingi sana, lakini ndio hivyo hakuna ugonjwa wowote ule. Changamoto ndio iko hiyo, kila nikimpeleka hospitali ugonjwa hamna, nampeleka makanisani, ndio hivyo naendelea kupambana mpaka bado naendelea kupambana makanisani, nampeleka kwa madokta namwangalia, lakini ndio hivyo changamoto, ugonjwa hauonekani. Saa ingine wanaambia bei kubwa, mara sijui bei nani gharama, tunaangalia labda mwezi mzima check up tuangalie, nakuta sina hela ya kumpeleka. Ndio hivyo changamoto nilionayo. Upande wa mume wangu kwa kweli, yaani toka amefariki mume wangu, tumeenda msibani kuzika. Nilipotoka wanajua kabisa kwamba mwanangu anaumwa, lakini hawajawahi kukanyaga hata mara moja. Yaani hata mara moja kuja kukanyaga kuja kumuona, hawajawahi kuja kumuona, hata kama nikutana nao njiani hivi, waone ndio shemeji yetu hapo, wanakata kushoto, wananichenga. Sio maana nao kabisa. Yaani hamna msaada wowote, hata tu kumuona mwanangu anapoumwa hawajawahi kuja kumuona. Hana msaada wowote, hawaelewi watoto wanakula nini toka kaka yao amefariki, hawaelewi naishije na wala hawana mpango wowote.
Jirani wa Mama Po anaomba jamii kuwasaidia familia hiyo ambayo amekiri kuwa inapitia changamoto.
Mimi ni jirani yao, tunaombeni msaada kwa kutusaidia mazingira wanayoishi. Chumba wanaishi dada na kaka zao na mama. Tunaombeni msaada mtusaidie.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Paradise, Bi Margaret, anawajibika vipi katika kuhakikisha familia hii inapata msaada na je, analitambua jambo hili?
Kwa majina naitwa Margaret Atanazi Kisanga. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Paradise, kata ya Majengo. Huyu kijana namfahamu kwa sababu kwanza ni jirani, sio mbali mimi na pale kwake. Nimemfahamu, nimefika pale kwake. Kweli yule kijana ni mgonjwa na ugonjwa wake ni mzito sana. Ni mzito sana. Kwa sababu ameugua miaka mingi kama miaka 4 hiyo, na akihangaika na huyo mama yake. Mama yake mwenyewe hata kazi hana, ni mama lishe, kimgawa chenyewe kidogo, kipato ni kidogo, bado anahangaika. Ana huyo mgonjwa wake, bado ana mtoto wa kike, wote wanamtegemea yeye. Kibazi chumba chenyewe ni kimoja, nyumba hana ya kupanga. Hii hali inatisha sana, anatia huruma yule mama, anataka apewe msaada. Mimi kama mwenyekiti nimejaribu kwenda pale, basi nikitoa msaada vidogo, lakini hata barua ya kuambia wananchi wamchangie wanamtaa wa Paradise ameshawahi kupita, lakini sasa ile hela haitoshi. Alafu nao muda wa kupita na ombaomba anaukosa yule mama kwa sababu yuko peke yake. Yuko peke yake. Kwa hiyo mimi ninachokiomba hapa kwa tatizo alilonalo, jamani, serikali msaidie. Angalau serikali ikimsaidia akipata kahela kakubwa, anunue kiwanja, ajenge hata kajumba ka vyumba viwili ili aweze kumweka yule mgonjwa wake. Yaani chumba kimoja kukaa, akafanye kazi ya mgahawa, alipe kodi ya nyumba, amtunze na yeye mwenyewe ajitunze. Kweli kwa sisi wa Tanzania tumuonee huruma Mtanzania mwenzetu, yale sio maisha. Ana maisha magumu yule dada. Hana msaada, hana ndugu. Hana ndugu kabisa. Kwa hiyo jamani, atakayeguswa na hili amsaidie ili na yeye ajione ni binadamu, kwa sababu anakuwa hata hayuko kwenye ubinadamu. Yeye kila siku ni mahangaiko. Saa 12 amkie kwenye mgahawa, achome chome vichapati vyake, arudi amuone mgonjwa wake, amhudumie. Sasa ipo siku naye anaugua, sijui itakuwaje. Haya, huyo mtoto wake aliye naye karudi na mtoto. Sasa chumba kimoja hakina hata sebule, walale wote, kaka alale mle mgonjwa na mtoto naye na kajukuu na mama yao na wadogo zake. Jamani, hiyo kweli jamani wa Tanzania, mbona inakuwa ni kazi? Kwa hiyo mimi naiomba serikali imsaidie huyo dada, na atakayeguswa na hili, Mtanzania yeyote litakalomgusa, tunaomba msaidie ili na yeye ajisikie kwamba yuko hii dunia ya Mungu.
Matendo ya huruma yafanyike. Wote tu ni watu wa dini, tunamjua Mungu, hata makanisani, misikitini. Sasa tufanye matendo ya huruma. Na hao ndio kufanya matendo ya huruma, kwa sababu Mungu anakuja kwa njia hiyo, wala huwezi ukamwona eti Mungu anakuja umshike Mungu, hapana. Ni haya matendo ya huruma ndio yatakupeleka mbinguni. Na hakuna anayekaa duniani asipate matatizo. Ni ya kila mtu, ila yamezidiana, mwenzetu yamezidi sana.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Shiriki kurudisha tabasamu la Po, Mama Po na familia nzima. Kwa kuwasaidia, unaweza kupiga simu namba 0697417936. Mimi ni Ana Milanzi, asante kwa kutufuatilia.